Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kwa hakika nimejifunza mengi. Nilikuwa namtania shemeji yangu Sheikh Jafar, kumbe hata Mwanza nilikuwa sijui. Mimi ni mkazi wa Kirumba toka 93. Leo ni miaka 20. Toka 93 mimi ni mkazi wa Kirumba. Tena Ibanda. Na hapa hapa jirani na kibanda changu. Nilikuwa na kibanda sijui kimevunjika. Lakini nimestaajabu. Yaani nikipiga picha ile ninayoijua na hali niliyoiona leo tofauti kabisa. Sasa kila nikimtazama Sheikh Wesa na kuwa na fikra hii ya kutoa ardhi hii wakfu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nafsi yangu inatetemeka na muogopa, sababu si jambo dogo. Kwa sababu ibada hii ya sasa siamini, yeye anasema alinunua 350,000. Siamini kama unaweza ukapata kiwanja kwa leo kwa bei hiyo. Alafu kadri siku zinavyoongezeka thamani inaongezeka, afu mtu ametoa wakfu. Na mimi ninavyoamini hakutoa kwa sababu ni diwani, eti anataka kura zenu. Katoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ametoa kabla hajawa diwani. Yaani mtu asije akanasibisha utoaji wake huu na udiwani. Ndio maana sana namuogopa, kwa sababu ni watu wachache hasa Waislamu wenye kubali kutoa vyao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza na kumwombea Mola Mwenyezi Mungu ambarikie na Mungu amhifadhi na Mungu ampe matlaba yake na Mungu amfurahishe kama alivyotufurahisha kwa kutupa kiwanja. Lakini pia nimpongeze shekhe wangu wa kata Sheikh Sururu na timu yake ya kata. Mimi nimekuwa nikiona Sheikh Sururu ana jambo, na bahati nzuri naona kwenye mitandao anapokwenda anaenda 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 mpaka tukavutiwa ndio tukasema hebu na sisi tuje tuone. Na nyote mnajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man bana lillahi masjida bana Allahu lahu baitan fil janna. Yoyote mwenye kujenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msikiti, Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba peponi. Tena sio msikiti kwa maana ya mkubwa. Yuko hadithi Mtume anasema hata akijenga kama vile chicha la ndege, yani jenga kimsikiti kidogo kama chicha la ndege, bado Mwenyezi Mungu atakujengea nyumba peponi. Utapata palace peponi. Sasa sikwambii kuweka msikiti mahala ambapo panahitaji msikiti. Maana watu wanapigana vikumba huko mjini, hapa msikiti, nyuma ya msikiti msikiti, nyuma ya msikiti msikiti, huwa hujajaa wala hauna jamaa msikiti. Kumbe kuna maeneo huku kando kando na pembeni hata huo msikiti hawana. Mmeona leo hapo tumeswali kwenye hakuna nani floor, hakuna nini. Yani ukitoka kuswali hapa shingo linauma kwa sababu yani ule imekuwa ni msikiti ule wa asili wa zamani wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa jitihada hizi ambazo amefanya Sheikh Sururu, mimi namuombea Mungu yeye na kamati yake, mwenyekiti, katibu. Na ndio maana mimi nikasema Sheikh Wesa lazima aendelee kuwemo. Tulianza kuja fikra, unajua Sheikh sasa yeye ni diwani. Nikamwambia jamani, sikilizeni. Mimi nilikuwa kwenye kamati za interfaith zile. Ndio kweli. Kuna mtu ni waziri, lakini ni anaitwa, kuna cheo kule kanisani. Babu sio wa kanisa, mzee wa kanisa. Mimi nimepata kumsikia nani, hata spika Asabi yule aliyotoka anaitwa Ndugai. Amejinasibu siku moja bungeni anasema mimi mzee wa kanisa.
Na uzee wa kanisa ni cheo. Mswaleni Mtume. Yaani nasema kwa nia njema, muone hatuna mipaka. Yaani mtu kuwa kiongozi kwenye serikali haimziwii kuitumikia dini yake. Haonekani. Sasa kwani mwenyekiti kazi yake ni kuonekana? Mwenyekiti kazi yake ni kusimamia maazimio yakishapitishwa baraza la mashehe au na halmashauri, na halmashauri si miezi 6, yeye kazi yake ni kuona kinafanyika. Sasa faida yake ndio tunaiona, tuko naye na Mwenyezi Mungu ambarikie.
Amin.
Sheikh wa wilaya, nikupongeze sana kwa kazi nzuri ya kusimamia mambo haya yote mazuri. Na wewe mwenyewe umesema vizuri hapa kwamba toka msikiti, yani kiwanja chetu kimekabidhiwa wewe ukiwa sheikh wa kata, na ulikuachia kile kijiti akachukua Sheikh Sururu akaendelea kukimbiza. Na kwa kuwa wewe ndio ulikuwa sheikh wa kata, maana yake alikuwa anafanya kazi yako. Na kwa kuwa wewe leo ni sheikh wa wilaya, maana yake kilichofanyika wewe ndio umekisimamia. Kwa hiyo tuna wajibu pia wa kupongeza na kuombea Mungu, Mwenyezi Mungu akubarikie katika kazi nzuri ambazo unaendelea kulifanyia baraza na kuwafanyia Waislamu. Ndugu zangu, mimi nataka niwaambie tu jambo moja. Uislamu ni dini ambayo haitaki porojo. Yaani ujanja ujanja kwenye Uislamu ni jambo ambalo watu wanafanya, lakini jambo halitakikani. Leo mtu anasema BAKWATA haina msikiti Mwanza. Msikiti wa BAKWATA ni ule ulioko Mbugani, aliojenga Kabeke pale Mbugani pale na wenzake wakajenga msikiti. Huo ndio msikiti wa BAKWATA. Jamani, Mwanza hakuna taasisi yenye misikiti kama BAKWATA. Nitakupa tu mfano mdogo, Ilemela. Misikiti ya BAKWATA inafikia misikiti 45 Ilemela peke yake. Taasisi zingine zote zikikusanya misikiti yake ndio inafika kama 15 au 18. Ukiweka na huu leo tumetimiza misikiti 46
Salie Mtume.
Ya BAKWATA. Mimi huwa napata tabu sana. Na kinachonipa tabu ndio ya Sheikh Wesi. Yaani wale wenye haki wanaogopa kuitangaza haki. Wale wasio na haki wana ujasiri kwenye batili. Yaani watu wanaosimamia batili wana ujasiri wa kuieleza batili, alafu watu walio kwenye haki waoga kueleza haki. Yaani mtu anaweza akasema BAKWATA haina misikiti, BAKWATA kazi yake kuvamia misikiti. BAKWATA ilivamia msikiti wapi? Historia inaonyesha BAKWATA ndio inavamiwa kwenye misikiti yake. Alafu BAKWATA ni nini? BAKWATA ni baraza kuu la Waislamu wa Tanzania. Na hapa niseme, ukitoa wakfu kwenye BAKWATA, maana yake umetoa kwa Waislamu. Ukitoa kwenye Board of Trustee, mpaka Board of Trustees ziko nyingi. Inaweza kuwa na Hassan Kabeke Board of Trustee, Juku Suta Board of Trustee, sijui nini, Thamatul Janna Board of Trustees, ndio hivyo. Zile Board of Trustees ina watu 10, watu 7, watu 8. Saa nyingine mwenyekiti wa bodi ni baba, katibu wa bodi mke, nani mjukuu, ndio bodi. Maana yake hata ikitokea watu wamefariki hivi, mirathi ya ile bodi, yani zile mali zitaenda kwenye nini? Kwenye familia. Ni tofauti na BAKWATA. Yaani ukipeleka kitu chako BAKWATA, ukakabidhi BAKWATA, leo yuko Kabeke shekhe wa mkoa, kesho akiwa hayupo ile mali inabakia kuwa ya BAKWATA. Yote ni mashahidi. Shehe wa mkoa wa kwanza hapa toka imeanzishwa BAKWATA, Sheikh Amini Abdallah. Tulitaraji angekufa yeye, shehe wa mkoa angekuwa mwanae, si ndio hivyo? Lakini la, akaja Sheikh Salum Hassan Fereji. Tulitaraji labda amekufa Sheikh Salum Hassan Fereji, shehe wa mkoa awe mjukuu wake, lakini la, akaja Hasani Kabeke, tena ndio anaitwa Muha, mtu wa Kigoma. Na mpaka unashangaa Uislamu na ukabila wapi na wapi.
Mungu anasema ndani ya Qur'ani, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Mungu anasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, mimi Allah nimekuumbeni nyinyi wanawake na wanaume, waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na nikawafanyeni kuwa mataifa na makabila. Lengo la kuwafanyeni makabila na mataifa litaarafu, ili muweze kufahamiana. Kwa nini? Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu mbele ya Mola wenu au mbele ya Mwenyezi Mungu ni mcha Mungu wenu. Yaani ubora hauji kwa kabila la mtu. Alafu ukileta habari ya uzawa, nani mzawa hapa? Yaani tuchambuane sasa. Inawezekana wewe umezaliwa kweli Mwanza, baba yako kazaliwa Mwanza, babu yako kazaliwa Mwanza, babu wa babu yako kazaliwa Mwanza. Tuchukue vizazi vyako vitatu vimezaliwa Mwanza. Lakini achilia mbali, leo kuna mtu amekuja Mwanza na miaka 50, lakini anasimama kijana mwenye miaka 25 anasema huyu mgeni huyu hafai kuwepo. Yaani huyu kaja Mwanza, wewe hujazaliwa kweli, katoka Bukoba, lakini ana miaka 50 Mwanza, wewe una miaka 30 huko Mwanza na ulikuwa hata hujaja duniani, eti wewe una nafasi na una haki ya kumwambia huyu mgeni hafai kuwepo hapa. Alafu Uislamu wenyewe tukianza kubaguana kwa misingi ya ukabila, ukanda, hata serikali inafanya kazi namna hiyo. Sikwambii dini, serikali inafanya kazi namna hiyo. Sasa mimi kitu kinachoniuma ni kwamba wale wenye haki wao, waambieni kweli ndugu zangu, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA halina tatizo na madhehebu yoyote, madhali ni ya Kiislamu. Na yenyewe BAKWATA ndiyo umbrella, ndiyo mwavuli. Sisi shida yetu ni kwamba pale ambapo mali inapokuwa ni ya BAKWATA, alafu akatokea mtu akasema ibadilishwe, itoke BAKWATA kwenda kumilikiwa katika utaratibu mwingine. Kwa sababu imani na sisi imani yetu inatuambia kitu kikiwa BAKWATA ndio kinakuwa cha watu wote. Tunayo misikiti inayosimamiwa na BAKWATA, lakini ndani yake wanaswali watu wenye akida tofauti. Lakini nitoe wito kwa misikiti yote ya baraza, misikiti ambayo ina ofa ianze kufanya utaratibu kamili wa kutafuta hati. Natoa wito, naomba hivyo, na maelekezo ni hayo, na taratibu zile za cheni yetu zifanye kazi. Msikiti kama umeanza mchakato huo, uijulishe kata, ujulishe kata, ijulishe wilaya, wilaya ijulishe mkoa, na mwisho wa siku zile hati rasmi zinapokuwa zimepatikana, sote tunajua zinatakiwa kukaa mahala maalumu. Kwa hiyo kama ni eneo ambalo hakuna hati, tuna utaratibu wa hati za kimila. Hata kama hamna hati, hata kama tumenunua eneo ambalo hapa hapajapimwa nini, nenda kwa mwenyekiti wa mtaa, andikeni kwamba msikiti huu unamilikiwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Ile karatasi mlioandika kwa mwenyekiti wa mtaa ipeleke kwa shekhe wa kata, ipeleke wilayani kopi, leta mkoani. Sasa hivi tunataka kudhibiti kila kitu, kwa sababu jamani, unajua watu tusiishi wasema kihistoria tu. Yaani tunaishi kwa kutazama nyuma, unajua mbona watu walichukuaga vitu vya BAKWATA. Sasa ni huko nyuma ndio sasa. Habari ya nyuma achana nayo. Sisi tunafahamiana? Kuanzia sasa natoa wito. Na huu wito nautoa mara kwa mara. Tusimamie vitu vyetu. Hivi ndio vitu vya Waislamu. Kitu kikiwa chini ya BAKWATA, nataka niwathibitishie ndio kitu cha Waislamu wote. Mimi naipongeza sana kata ya Kirumba. Sana.
Takbir.
Sana. Na miongoni kuzikwa na hii misikiti, siendi kuzikwa na hivi viwanja vya BAKWATA. Hivi vitabaki kwa Waislamu wa Mwanza. Sisi tunataka vikae kwenye utaratibu, vijulikane. Leo niko mimi, kesho nitakuwa sipo. Ndio maana nawapongeza kata ya Kirumba na naotoa wito huo kwamba vitu vyetu sasa vihifadhiwe. Lakini naipongeza, nimesikia leo hapa, hichi ni kilio changu cha muda wote, kwamba kumbe msikiti wa Shamsia una ardhi Buswelu. Hivi ndivyo ninavyotaka mimi. Mfano misikiti yetu mingi tumekuwa hatuna ardhi.
Sisi yani kawaida yetu sisi tunapima miguu 30 tujenge zetu msikiti. Kwa sababu sisi tunaswali alfajiri ya dhuhuri, tuswali hapa sina tosha, maana nini hayo mavitu makubwa. Shekhe utakufa shekhe, acheni na tuli al-ama. Yani tunadanganyana. Leo nilipokuwa nakuja hapa nimetembea kwa mguu, tunadaiwa milioni 21 huko Buswelu. Inshallah tutalipa, tusemeni inshallah. Inshallah. Nimetembea kwa mguu leo, nimeona wenzetu ardhi walionayo heka 200. Jamani, yani ndani ya Kirumba manispaa ya Ilemela, mtu una yani taasisi ya dini na heka 200 ni jambo dogo hilo. Tafsiri yake ni kwamba heka 200 sisi tukusanye ardhi zetu zote hazifiki. Sasa tunapoona wenzetu kama Shamsia wana ardhi Buswelu, mimi ndo nataka msikiti huko Kirumba unaweza kununua ardhi Hungumalwa, msikiti huko Buhongwa unaweza kununua ardhi airport. Tuwe nazo na tunaweza. Mimi wanawaambia watu, ukiona jambo haliwezekani ni sisi wenyewe ndio hatutaki. Nitawapa mfano mdogo. Tena kwenye BAKWATA ni sisi wenyewe viongozi wa BAKWATA ndio hatutaki. Ukisikia msikiti wa BAKWATA 10. Sasa achana nao wote 10, chukua watatu, mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Ongeza kwenye 16 wanakuwa wangapi? Una Juvikiba, jumuiya ya vijana. Msikiti unatakiwa uwe na jumuiya ya vijana, wanatakiwa wawe 10. Sasa ondoa 7 wale wajumbe, chukua mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Kwenye 10 na ngapi? 20 na ngapi? 19 weka 3, 22. Sasa kama tuna misikiti 46, nataka tuende pamoja, nataka niwaonyesheni. Kama wilaya ya Ilemela tuna misikiti 46 na yote hii misikiti 46 iko hai, labda viongozi wake tujalie wamekamilika. 22 mara 46, yani viongozi wa misikiti wilaya ya Ilemela wanatakiwa wawe 1012. Sio waumini, nataka mnielewe, sio waumini. Alafu unaambia eti jamani, tuna mchango wa shilingi 100,000. Unajua shekhe, waumini wamekataa bwana. Tafsiri yake huwa nini? Viongozi wa BAKWATA wamekataa. Kama tuna misikiti 46, tafsiri yake tuna viongozi 1012. Viongozi tu wa BAKWATA 1012 watoe kila mwezi shilingi 1000. Viongozi tu. Ni shilingi ngapi shekhe? Viongozi kwa mwezi. Acha waumini, si mpaka sisi tawi yetu mpaka tuwachangishe waumini. Acha na waumini, viongozi wa baraza. Tunakosaje hiyo milioni 26? Kama tutakuwa tumejipanga vizuri, tuna mikakati mizuri, tuna uadilifu, tuna uwazi, tuna nini, tunaweza. Sasa kelele mnazozisikia ni kwamba watu hawataki tutulie. Yaani kuna timu haitaki tutulie. Mfano tumeanzia kitu kinaitwa door to door. Ule mpango wa door to door, mlango kwa mlango, lengo lake kwanza ni kujua idadi ya Waislamu. Tukishajuana Waislamu tunaweza kusaidizana. Tumeweka utaratibu wa Waislamu wafahamiane. Sasa hii mitikisiko mnayoisikia hii ni kututoa kwenye reli. Naumia kweli kweli. Yaani kuna mtu anakufanya shekhe, nichafuliwa shekhe, naambia tulieni. Uongozi ndio huo, sio mchezo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani imetukanwa matusi zaidi ya 11. Kaitwa kohani, mshairi, mzinifu, kaitwa majina yote. Tena uone ajabu yenyewe. Sasa hivi yale majina ya matusi yaliyotukanwa na Mtume wewe ukiyasoma unapata thawabu. Si hata ile mbwa wa Ashabul Kahfi. Ukitaja tu kalbu mbwa hivi hivi, ukitaja mbwa huna thawabu. Lakini ukisema kalbuhum kwa maana ya Qur'ani unapata thawabu. Sasa leo Mtume kaitwa kohani, katukanwa. Lakini wewe ukisoma kwa maana ya Qur'ani unapata matusi yaliyotukana na Mtume, unapata thawabu. Kwa mimi ninachotaka kuwaomba ni Waislamu kwanza kuendelea kuwa watulivu. Na vipindi hivi huwa vinabadilika. Kuna vipindi vinatokea mambo kama hayo, mtikisiko na nini. Lakini mimi usia wangu tusitoke kwenye reli. Reli yetu ni nini? Kujenga vituo vya afya.
Reli yetu ni nini? Kuwaletea maendeleo Waislamu. Reli yetu ni nini? Kuhakikisha tunajenga umoja wa Waislamu. Reli yetu ni nini? Tusigombanishwe. Kuna mtu anataka kubadilisha matakwa yake atuingizie ugomvi na Ansar Sunna. Na Ansar Sunna wakiwa wana hawakutazama vizuri, sasa kweli tunalengwa sisi. Hakuna mtu anayemlenga Answari. Ansar Sunna tunaheshimiana, tuko pamoja, tunafanya kazi pamoja. Tulichoweza kusema jamani, kila mtu amheshimu mwenzie. Mimi nasoma maulidi ni heshimu, wewe hutaki kusoma ni kuheshimu. Ndio tunachokifanya. Mimi nafanya tawasul ni heshimu, wewe ufanye tawasul ni kuheshimu. Yaani tuheshimiane. Na tukiwa ndani kila mtu aelimishe anachokiamini. Tukitoka nje tufanye heshima. Ndio tunachokifanya sisi. Kwa mimi niseme tu kwamba nataka niwatoe mashaka, mimi nimetulia sana na ninashukuru kwa maneno yenu mazuri ambayo yananitia moyo. Na wakati mwingine unaweza kibinadamu unaweza ukasema, kumbe niko peke yangu. Sasa ukisikia maneno kama haya unasema, kumbe nina watu. Kwa nilikuwa naongea hata na shemeji yangu, shemeji yako, anambia shemeji, fanya kazi, usisikilize nyuma. Na mimi nikakumbuka kile kisa cha tulipoa na Mheshimiwa Mufti cha Chura kwamba vyura walijikuta wametumbukia ndani ya shimo. Walipotumbukia ndani ya shimo, wakaja watu huko juu. Wametumbukia, wamekufa, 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 wamekufa. Kuna chura mmoja kumbe alikuwa kiziwi. Wale waliokuwa wanasikia, wakisikia huko juu watasema amekufa, amekufa, hawezi kutoka maskini, ya Allah, wamekufa kabisa hawa, wamekufa. Wale vyura wakakata tamaa, sasa kweli hatutoki. Yule mmoja alikuwa kiziwi, akawa anajitahidi kupanda, yeye asikii zile kelele za juu kule, akawa anapanda, anadondoka. Kumbe kajitahidi, kajitahidi, mwisho katoka. Kumfuatilia walimkuta kumbe ni kiziwi. Walichojifunza nini? Kumbe na yeye kama angekuwa anasikia zile kelele kule juu, watoto wa kiume hao wamekaguliwa. Na nataka niwaambieni, kwa takwimu za sasa hali ni mbaya kwa watoto wa kiume kuliko watoto wa kike. Hali ni mbaya kwa watoto, wanasema kila kwenye matukio 100 ya ulawiti kwa watu, yani ya ulawiti, mambo haya ya kuingilia kinyume na maumbile na kadhalika, 70% ni watoto wa kiume. Sasa kina mama tusaidiane, lakini kina baba tusaidiane. Jukumu la kulea sasa tumewaachia kina mama peke yao, si jambo la sawa. Kwa hiyo diwani, nikushukuru sana, nikushukuru sana sana kwa sababu na huu ndio utamaduni. Tunapokutana jamani, tusizungumze tu kuswali, kufunga, kuhiji. Kuna mambo ni mambo yanayotuzunguka. Hata kwenye maulidi zetu, Sheikh Abdul Wahab, Sheikh Surur, kuna mtu anataka kulalamika, unajua hii maulidi leo bwana hakuzungumzwa mtume kabisa. Hivi mtume azungumzweje? Maana kwenye maulidi tukija tukazungumza ubaya wa ukatili, sio mtume huyo. Kwenye maulidi tukizungumza maadili, sio mtume huyo. Kwenye maulidi tukazungumza maendeleo, sio mtume huyo. Jamani, yote ni Qur'ani. Kwa mimi ninachotaka kushauri ni kwamba hivi vikao vyetu vya maulidi vizungumze mambo haya, na ndio hata ameelekeza Mheshimiwa Mufti. Mufti ameelekeza kwenye maulidi tuzungumze mambo hayo, tupinge maukatili haya wa kijinsia. Leo mke na mme hakuna furaha ndani ya ndoa, hakuna mazungumzo kati ya mke na mme, hakuna kushauriana. Qur'ani imesema wa amruhum shura bainahum, Waislamu mambo yao yanapelekwa kwa kushauriana. Hakuna maushauriano kati ya mke na mme. Familia nyingi za Kiislamu. Sikwambii ile hali yenyewe ya mfumo. Mfumo umetengenezwa sasa hivi ni mambo ya WhatsApp. Ukiingia nyumbani kwa mtu, Mwalimu Nasoro yuko kwenye kochi na WhatsApp yake, Mama Zakia yuko kwenye kochi na WhatsApp yake. Hamna mazungumzo. Tutoke huko ndugu zangu, kwa sababu tunataka kukagua. Kusema sana, naona hichi nilichosema kinatosha, lakini watieni moyo, niwafahamisheni, tuendelee kusimama pamoja na tuimarishe hivi tulivyovianzisha, tuhakikishe vinakamilika. Na sisi kama BAKWATA mkoa wa Mwanza tutaendelea kusapoti hapa. Tuliambiwa kuna wakati ambao kidogo tukasapoti, lakini kwenye hili sijui sasa hivi mnaendelea na kitu gani kwenye ule mpango mzima, lakini sisi wiki ijayo tutawaletea shilingi 200,000 tena.
Takbir.
Tutawaletea shilingi 200,000 ili mtazitia mahala popote ambapo mtaona panafaa, ili jambo letu liendelee. Na tunayafanya haya kwamba jambo msikiti kama hivi wa BAKWATA, hata usingekuwa wa BAKWATA, Ile BAKWATA ya zamani kwamba watu wanafanya kazi afu itokee mtu aseme BAKWATA mlileta nini hapa? Tunataka kuiondoa hilo. Ile habari BAKWATA mlileta nini? Alitoa kiwanja BAKWATA, kiongozi wa BAKWATA anasimamia, eti mtu aseme BAKWATA haina msikiti kabisa. Anasimamia ujenzi shehe wa BAKWATA, anayewachangisha watu kwenye misikiti ya BAKWATA. Jamani, mtu anapata ujasiri aseme BAKWATA haina misikiti. Kweli? Kina mama, nimefurahi mimi wakati nakuja nimekutana na kina mama. Tulikuwa tunabishana na vijana wangu, sasa kina mama labda wanaenda kwenye hii shughuli huko. Wakaambia, shehe huko kote mbali. Kweli niligeuka nikawatazama baadhi ya kina mama nilibishana nao, nimewaona. Maana yake wametoka mbali, wamekuja hapa. Kwa hiyo hapa pia pawekwe darasa. Pawekwe darasa. Maana tunapofeli sisi kina mama tumewaacha. Tuweke darasa hata la kujua, la kusoma Qur'ani. Kina mama wao na muda wao, hata kama ni kwa wiki mara moja, liwepo darasa. Maana tayari hichi ni kituo. Madhali watoto wetu wanasoma Qur'ani, wanaimba hapa na kadhalika, wanaimba, wanaimba, hatimaye watajua na mama zao wajue tahara, wajue majosho, wajue kutawadha, wajue mambo kadha wa kadha. Hata kama itakuwa kwa wiki mara moja, lakini liwe darasa. Na kuna kasumba, unajua shekhe, nimeenda lakini hakuna watu kabisa. Mimi nakaa hapa, hata akija mmoja huyo huyo mshike. Tusife moyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba jamani, tuendelee kufanya juhudi na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki na sadad katika kuyasimamia haya. Na kwa muda wote viongozi wetu, sisi tusianzishe malumbano, bali sisi tufanyeni kazi. Sisi tufanye kazi. Ila pale panapostahili mtu kaleta ufedhuli, kaleta jambo lisilofaa, tuwaelimishe watu tena kwa ujasiri. Kwa sababu yote mfano yanayosemwa hapa leo, sisi tuna ushahidi nao mzuri tu. Wewe hauna, njoo tuambie shaka kwenye hili iko vipi, tutakueleza, nenda kaeleze. Halafu tuondoke uoga. Sisi tunasimamia chombo kikubwa, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Kwa nini tuwe waoga? Lakini pia tuendelee kupendana, kuheshimiana, kuthaminiana, tusibaguane kwa jambo lolote. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki katika haya.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.